Devi, ujue jana kuna hali fulani mimi ambayo nimeiona kwako sijaielewa, na inawezekanaje Devi, mama amelala pale chini, unamuaga mama, alafu ghafla tu unasema kwamba mama huyu hapo. Nahisi Devi ukuwa sawa.
Mkusini, wewe kawaida utaona mimi siko sawa, lakini kiufupi, jana kuna tukio mimi ambalo linaniumiza mpaka sasa hivi. Mama yangu mimi nilimuona. Mama yangu alikuwa kwenye ukuta hapo. Mama yangu yupo Mkusini, mama yangu yupo. Mama yangu naamini hajafa. Nisikilize, mimi sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kutumia mirungi yoyote, yaani sina kilevi chochote blaza. Mimi ni mzima wa akili. Mamangu yupo. Sio kwamba eti kwamba ilikuwa ni wengi kwamba mamangu amekufa. Mamangu sawa amefariki, lakini yupo mama yupo. Mimi nilimuona jana na macho yangu na akili zangu blaza. Mama yupo. Najua watu walinishangaa sana msibani pale, lakini mimi niko sawa. Yule ni mama yangu na nilimuona mama yangu. Alafu unaniambia kwamba nina wengi. Mimi sina wengi blaza.
Ah, Devi, hebu amini kwamba mama amefariki na mipango ya Mungu pia inaishi Devi. Wote tulishuhudia mama mzazi unamuaga pale Devi, alafu hebu amini kwamba mama amefariki. Alafu pia wewe ni mtoto wa kiume Devi. Labda nikushauri kitu kimoja. Mawazo ukiyaendekeza sana utakonda, utashindwa kufanya majukumu yako ya kawaida. Ushauri wangu kwako Devi, jaribu kubadilisha mazingira. Itakuchukua muda mchache tu, hata mwezi mmoja utoisha. Hii hali ya kumkumbuka mama itakupotea Devi. Nikuombe tu kwamba wewe ni mwanaume, amini kwamba mama amefariki na maisha mengine yaendelee Devi. Hivi unahisi sisi wote tungekuwa tunawaza hivi, hii dunia ingekuwaje hii dunia? Eh? Kuwa na amani. Na niseme tu, ikiwezekana leo kuna mechi saa 10 tutaondoka tutaenda kwenye mechi. Lengo langu Devi ni kufariji wewe, ni ndugu yangu Devi, rafiki wa damu, utoke kwenye ile hali ya kumkumbuka mama. Hebu amini tu kwamba mama amefariki, hayo ni mapenzi ya Mungu, lazima yatimie. Na usisahau saa 10 tutaenda kwenye mechi. Devi, unaniangusha Devi bwana.
Yeah. Sawa. Lakini mimi mama yangu naamini yupo.
Nikuombe kitu kimoja Devi, kwa muda huu kwanza simama, changamka Devi bwana. Mahala nataka nikupeleke na
Subiri nini?
sikiliza Devi, ikikupendeza zaidi, hebu achana hivi kwanza. Hicho sikwenda ndani tu, beba hicho, mimi nibebe hiki. Unasikia Devi? Haya maisha, kila mtu huwa ana mipango yake ambayo Mungu amempangia, sawa? Na natamani, subiri, natamani tuweke ndani.
Weka ndani tu hapo.
Okay, poa. Hakuna mtu mwingine ndani?
Ah, weka ndani.
Sister Jana yuko wapi?
Wewe weka ndani twende bwana.
Ah, poa poa.
Bwana, hapa nyumbani, wewe umesema hapa nyumbani.
Ah, bwana twende bwana Devi, Devi. Sister Jana yupo. Sasa sikiliza. Ah, sasa hiyo mimi ndo napenda sasa. Usio nakana mawazo Devi.
Acha bwana mambo haya bwana. Mimi ninachokwambia mamangu. Mamangu nilimwona pale.
Devi unaniangusha ndugu yangu.
Mimi ninachokwambia. Wewe ni fariki.
Sasa
Bwana shemeji. Shemeji uko vizuri ase. Medi, nimempata wapi huyu mwanamke?
Niambie. Ah, mtoto wa mbali huyu baba, Babati.
Ah, sio Singida huyu.
Hapana, Babati, mama mtoto. Kama nilivyokuambia, si unaelewa? Ngoja nifanye kitu kimoja. Maana haya mambo hayaendagi bila chochote. Shika hii hela.
Ah, shemeji.
Vipi mbona unampiga mke wangu mzee?
Naona unapendelewa sana yani.
Shemeji yako pasi kumpiga mgongoni.
Ni shemeji yangu, naruhusiwa kuongea naye.
Marufuku mzee, marufuku.
Ni sawa, ni shemeji lakini.
Mume wangu bwana usijali.
Hapana, haya mazoea ndo siku nyingine anatokea na kuwa mbali.
Haya basi.
Mwache tu shemeji.
Fanya kitu kimoja.
Basi poa.
Kachukue kile nilichokuambia, usisahau matunda. Napenda tikiti maji, parachichi, karanga za 500.
Sawa mume wangu, nimeelewa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
I love you.
Nakupenda.
Haya.
Pilipili hoho. Sawa. Sasa
Vipi? Yes.
hivi una taarifa na hili swala la juzi la msiba?
Nachokifahamu na ukitambua, Janeti ni mhusika 100%. Amewahangaisha watu wengi hapa kijijini. Ila nilipofika pale msibani, kama uliona, nilipiga hatua nikasita, mwili ulisisimka. Nikahisi kuna kitu. Kuangalia ule mwili uliokuwa umelala pale kiuhalisia kwangu mimi, sikujua kama ni mama kweli yule. Kuna mchezo hapa Janeti ameucheza katikati. Haikuwa rahisi, maana ukimwangalia mwenyewe Janeti na pigo zake zilivyo, staili zake za maisha zilivyo, mzee mwenzangu, sio kawaida. Sio kawaida, maana Janeti pigo zake ni nyingi sana. Yaani mambo ya kishirikina mengi na mwasumbua wengi sana kijijini hapa mzee.
Ni kweli mimi najua vizuri sana kama nilivyokuambia Medi. Ile familia na dada yake Daisy.
Sio nini?
Sikilizeni nyie watu, acheni kufuatilia sio wahusu, na endapo mtaendelea kufuatilia.
Hey.
Chana naye. Huyu
Mzee mwenzangu Janeti, Janeti ni shida. Ni gumzo hapa kijijini Janeti.
asikusumbue sana, mimi namfahamu vizuri sana. Mdogo sana huyo. Sumbue sana.
Kwa Medi. Nipe tiketi ya Bariadi hapo kwanza.
What?
Nipe tiketi ya Bariadi.
Huyu ndo anaenda, subiri kwanza brother, anaenda Bariadi.
Eh.
Mimi ndo naenda.
Sina tiketi ya kubeba kwenda Bariadi.
Siwezi hata kusimama brother.
Nakwambia hivi, sina nafasi ya kubeba kwenda Bariadi, nielewe. Brother, gari imejaa.
Sasa unaniambia siti zipo.
Nauli anayo.
Alafu hapa sitenda nyie mna mambo mengi.
Nimesema sina nafasi ya sina nafasi.
Ha.
Wewe umeniambia siti zipo.
Agent ndo huyu, mimi siwezi kuna nini.
Nimeacha na gari ya Bariadi unaniambia tiketi zipo.
Anaenda wapi?
Naenda Bariadi mjini.
Njoo anko. Unaitwa nani?
Bariadi.
Bariadi moja kwa moja. Unaitwa nani?
Naitwa John.
John nani?
John Lucas.
Wapi?
Wewe mama unaenda?
Bariadi.
Namba 15,000.
Faza Mwanza. Kwa mwamba vipi?
15 sasa brother, hapa nina 9,000 tu.
9,000 hapana, ongeza kidogo.
Nisaidie tu, nina shilingi 9,000.
Utaniongeza 2,000 ndani ya gari. Ingia kwenye gari.
White wai wewe, white wai Mwanza Mwanza.
Wewe wa Mwanza Bariadi, Mwanza Bariadi.
Mbona unaniambia siti
Dada, nafasi ya kubeba wewe sina, gari imejaa. Mpeleke gari nyingine. Sina nafasi ya kubeba wewe. Anko wapi unaenda?
wewe?
Bariadi. Huyu hapa.
Bariadi.
Shilingi ngapi?
Naomba 12,000. Mzee unaenda wapi?
Na shilingi ngapi?
Ingia kwenye gari mzee. Wapi?
Bariadi.
Naomba 12,000. Nipe.
Mpe nauli, haina shida.
Shida tu nitakurudishia. Nitakupa change kwenye gari. Ingia kwenye gari, nipe buku.
Ingia kwenye gari.
Ingia kwenye gari.
Oya Bariadi Musoma.
Nafasi ya kubeba kwenda Bariadi. Nadhani umenielewa.
Kwa nini?
Nimekwambia sina nafasi ya kubeba kwenda Bariadi, nadhani umenielewa.
Unaenda Bariadi Musoma.
Shida nini?
Au nielewi dada?
Mwanza Mwanza. Sasa gari ya Bukoba iko kule Bukoba.
Nimekwambia sina nafasi ya kwenda Bariadi wewe. Sina nafasi ya kubeba kwenda Bariadi dada,
White wai chombo ya haraka
Wewe Michael, kula bia nenda.
tafadhali.
Wewe white wai white wai.
Wewe wa Mwanza Bariadi, Mwanza Bariadi wai.
Mwanza.
Wa Mwanza Bariadi, Mwanza Bariadi.
Njoo mdogo waite Oya dogo waite twende.
Blaza Mwanza Bariadi moja kwa moja hii.
Oya Masai mnaenda.
Geita Mwanza Bariadi.
Ona sikia.
Huyu hapo mwandikie.
Masuala kuufinya hilo aga niko makini. Wewe hata Mungu mwenyewe ameandika kwenye Biblia kula kwanza. Unadhani mchezo ni?
Maana wewe kwenye kula haupotezi mpambano.
Naona kabisa na pilipili umeweka umejueje?
Sina wajua nyie ndivyo walevi.
Sio walevi. Sisi wahenga.
Watu wa zamani.
Haya basi tuombe.
Utaombaje kabla ya kufunua chakula bana?
Tuombe kwanza ndo tufunue.
Okay, omba, omba, omba.
Asante Mwenyezi Mungu kwa chakula hiki, kibariki kitakase katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Hapa sasa. Yaani kama ingekuwa ni taarifa ya habari, hichi ni kichwa cha habari sio muhtasari.
Sasa mbona unapika ugali mkubwa hivyo au kuna wengine?
Nimeshaanza. Baada ya mle tena mnaanza maneno. Mimi nimechoka kelele zenu kila siku mmepeleza, kwa hiyo leo nimeamua nipike ugali mkubwa.
Wewe?
Mimi niko huku jikoni sasa.
Sawa sawa.
Endeleeni.
Tutakuita tu sisi tukimaliza.
Hili dongo hili ni la kiba.
Ndio nikakwambia sasa. Yaani mimi yule Nitakuja kumuonyesha.
Wewe mawazo wewe.
Vya kwangu haviendagi bure.
Sema ugali hamna tena. Peleka wapi ugali?
Sasa unaniuliza mimi wakati wote tuko hapa tumekaa ndugu yangu.
Eva!
Wewe Eva! Eva!
Abe. Jamani ni vita. Nyie watu mmemaliza kula? Ni nyie wawili au mlikuwepo wanne hapa?
Yaani mimi kwa kweli sielewi, sielewi kabisa, sielewi. Yaani nimemega mara mbili tu, mara mbili tu. Narudia ugali hamna.
Anzeni kunidanganya sasa. Mara mbili huu ugali uishi.
Eva, nisikilize nikwambie. Huyu ndugu yako mdalo unatenga anasema kwamba oh, ugali mlima Kilimanjaro, oh sijui vipi vipi na vipi. Ona sasa. Tonge hizi. Kasha, yaani sijui tumbo lake babu ni freezer, hata sielewi babu.
Mlikuwa wawili. Kwa hiyo sitaki uongelee upande.
Kwa hiyo unanilaumu mimi eti? Unanilaumu mimi? Yaani ugali tuko hapa tunakula wote afu unaanza kunilaumu mimi. Hauko serious wewe ujue.
Babu sasa mimi nimetozea nile kugeuka kurudi hapa hamna. Alafu ndo wa mwisho.
Eva sikiliza, sikiliza, sikiliza dada yangu, iko hivi. Hapa kuna mchezo unafanyika. Kwa sababu haiwezekani hapa mimi nimechukua tonge hizi hizi tu mbili. Ugali umeisha afu unanilaumu mimi. Hapa tulikuwepo wote, hapa natakiwa tujue hapa kuna kitu.
Sikiliza kaka. Yaani niwaambie tu ukweli, mmenichosha ndugu zangu. Mmenichosha. Natumia nguvu nyingi kusonga ugali ili niwalizishe nyie mshibe. Tonge mbili ugali unaisha.
Sasa unacholaumu nini?
Hapana, hapana. Yaani hapana. Hapa mnajua nyie mmekula na kina nani. Hamwezi mkaniambia nyie wawili mmemaliza ugali wote huo.
Nisikilizeni niwaambie ni kitu kimoja. Unajua kwenye hii dunia kuna vitu vingine unaweza usiamini ila inabidi uamini. Kuna kitu kinaitwa magic. Hichi ndicho mimi ninachokihisi. Hivi Ule ugali vuta toe mwenyewe pumzi.
Unaona?
Ule ugali au vuta pia. Tonge hizi.
Yaani mlivyo na akili ndogo mmeshaanza kushika wachawi hapa. Nani mchawi hapa?
Sikiliza sister, iko hivi, hapa kuna kitu. Yaani wewe kataa kubali, kataa kubali la kuna kitu hapa.
Hivi kwa ule ugali ule uleta. Ni sisi ni wakula tonge mbili afu tunaanza kulaumiana sisi. Meshaki, hapa kuna kitu.
Nakwambia kitu kimoja ndugu yangu. Hapa mimi ninachokiwaza na kukitafakari. Eva, hem tutolee kwanza hivi vyombo kwa mimi vinazidi kunipa hasira.
Hebu ninawishe kwanza, ninawishe mimi.
Yaani mimi nimeshachoka. Haya maisha.
Hapana, haiwezekani ndio tunakula hivi hapa. Juzi juzi tumekula hivi hivi. Sasa hivi tena imekuwa hivyo hivyo. Hapa kuna kitu mimi nawaambia.
Fanyeni tu muoe kwa kweli. Mimi nimechoka.
Tutaoa tu na wewe usitupeleke hivyo.
Ndio muoe.
Tunaoa bila mahali.
Baba mwenyewe ameondoka hajatuachia hata kibanda tu, hata mbuzi hamna.
Meshaki, Meshaki nisikilize sasa, sawa? Unajua sisi ndio watoto wa kiume. Sawa, achana na huyu sister. Yeye sasa hivi analaumu amechoka kutupikia. Ila hapa kuna kitu. Hapa inatakiwa tutumie akili nyingine kabisa ya ziada, ya kidunia. Mimi nakwambia.
Hapo umesema. Hapo umezungumza ndugu yangu. Na tukitizama sisi ndio watoto wa kiume kwenye hii familia. Na hili jambo si jambo la kawaida, ni jambo ambalo linatuchanganya wote.
Sawa kabisa.
Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja.
Eh?
Kabla tujaamua kufanya chochote, kuna wazo niko nalo.
Eh?
Kuna mzee mmoja yuko hapa chini, huyu wanamuita nani? Mjomba Kulo huyu.
Ah, yule mzee wa sijui ni mtabiri, sijui ni yule mwenye maono yule.
Ehe.
Ehe.
Nahitaji tukamuone. Yaani tena ikibidi twende sasa hivi kabla mambo hayajayayuka.
Okay, sawa. Twende. Maana haiwezekani kila siku tuna
Au tufanye kitu kimoja. Wewe muangalie sisi. Unajua wewe ni mtoto wa kike ana mambo mengi sana.
Ah, mimi huyo sikai naye. Sikia, mimi sikai naye. Kwanza hapo tushazinguana. Umemsikia kabisa mwenyewe anasema si tuoe. Wewe kama unataka uende peke yako nenda, afu na mimi nitaenda kwa muda wangu.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja nikamtizame, nitakuletea majibu.
Okay, sawa. Poa, mimi niko nyumbani.
Haina shida ndugu yangu.
Gungu, karibu.
Nashukuru sana.
Karibu aisee.
Asante sana mjomba.
Karibu tukae.
Mtani nimekuja kukaa ndugu yangu.
Karibu ndani.
Sijaja kukaa. Kuna mambo tunataka tuzungumze au nahitaji tuongee. Nimekuja nahitaji tuongee. Mjomba bwana, mimi kuna mambo siyaelewi ndugu yangu. Kuna vitu vinanichanganya sana. Yaani kuna muda mpaka najiuliza niko dunia ngapi? Mjomba, juzi tulikuwa tunakula. Tumetengewa chakula tu vizuri nyumbani tukiwa na ndugu yangu. Tukiwa tunaendelea kula, cha ajabu mjomba, huwezi amini nimemega kama tonge tatu tu. Chakula hamna. Yaani ni ile ghafla tu kwamba chakula kimeisha. Tukaanza kulumbana na ndugu yangu kwamba chakula kimeisha ishaje na imekuwaje. Sasa nikaona hili jambo sio jambo la kufumbia macho. Na nikiangalia hapa mtaani kwetu au kijijini kwetu kuna mtu ambaye ana uwezo wa kumfikishia taarifa na tukaona namna anavyoweza kumsaidia. Kwa hiyo mjomba bwana, mimi nimekuletea taarifa ili uweze kunisaidia, je, tunafanyeje? Hili swala mimi linanipa sana mawazo kichwani mwangu mjomba.
Sawa. Hayo mambo mimi nayafahamu. Na hayo mambo yanafanyika mtaani mwetu humu humu. Na huyo mtu anafuga misukule. Ndiyo, misukule.
Misukule? Ni nani anafuga misukule mjomba?
Gungu, hayo ni mapema sana kuyafahamu. Usiwe na haraka, utakuja kujua kila kitu. Umeshanielewa Gungu? Utakuja kujua, utaona mwenyewe. Umeshanielewa? Basi wewe ondoa shida, haina shida kabisa, hayo mambo utayafahamu tu.
Mjomba, ni sana yafahamu, lakini nitamani yafahamu angalau sasa hivi.
Ni mapema sana, naomba uondoke. Ni mapema.
Mjomba, unaniacha njia panda mjomba. Mjomba. Mjomba.
Hapaeleweki. Ni mauzauza. Nyumba inatisha. Yaani napaogopa mpaka nyumbani. Kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi, usiku silali, yaani ni kelele. Unasikia nyumbani kwamba bahati kama sijui pamemwaga mchanga, sijui ni mvua, ile ukiamka ukienda kuangalia nje hamna kila kitu. Nachoka. Brother, nachoka.
Devi, umenikuta wakati mzuri sana, na leo Saratoga hazijafanya kazi. Unajua Waarabu. Na hicho ulichoniambia Devi, mimi nakifahamu vizuri sana. Yaani familia yenu naifahamu vizuri mno. Vizuri sana. Kila kinachofanyika pale nyumbani navifahamu. Sasa basi, ninachokuomba mimi, kesho saa 7 utakapoamka, yani fanya shughuli zako, ila itakapofika saa 7 nenda nyumbani. Ila ninachokuomba Devi, chonde chonde, wewe ni ndugu yangu Devi, uwe na moyo, uwe na nini? Na moyo. Usisubutu kuongea kitu chochote utakachokiona pale nyumbani. Narudia mara hii mara tatu. Usisubutu kuongea kitu chochote utakachokiona nyumbani. Devi, umenielewa?
Brother, mimi nimekuelewa. Niseme tu nimeelewa sana.
Sawa sawa.
Lakini sawa.
Kuwa na moyo Devi. Ila nilichokuomba tu usiongee kitu chochote.
Sawa. Sawa. Mimi
basi sawa Devi, karibu.
Asante.
Maana nilikuwa najaribu kuangalia angalia ratiba zangu za kesho. Basi karibu Devi. Ngoja nitoe mara moja.
Sawa tu bwana.
Ah, basi sawa. Ah, shukrani Devi, karibu.
Mama, unaletea kiburi? Nakupa uji, unywe haraka haraka. Jembe hili hapa. Uende ukalime huko. Kunywa basi. Kaka. Nafikiri kuonea huruma. Kunywa. Namletea nani kiburi hapa? Nasemaje? Kunywa uji. Unaleta kiburi hapa wewe? Mimi sina huruma. Umenielewa vizuri? Naomba unywe uji tena haraka haraka. Mama, naomba unywe uji haraka haraka. Na hili ni jambo kisha maliza unaenda kulima. Ukitoka kulima na kuomba uhakikishe unaenda mitaani, utakapokuta umeivisha unakula, unarudi haraka sana hapa. Kunywa haraka. Mimi sina huruma hapa. Hata hivi na bahati wewe unapata na huo uji.
Lakini nanyanyasaga mimi sitoki hata chakula na uji. Umenielewa? Alafu naona una kiburi kiburi ati.
Hicho ulichokifanya nakwambia utalipwa mara 100. Labda mimi sio mwanamume.
Devi. Wewe na mdomo. Ulichokiona nisije nikasikia kwa majirani. Endapo nitasikia kwa majirani, nafikiri umeona huko, utafuata na wewe.
Nisikilize. Siwezi kukaa kimya na wala mimi sio mjinga kama unavyofikiria wewe. Mimi sio mwanamke na narudia, mimi sio mwanamke. Mimi sio mwanamke. Janet, hiki ulichokifanya narudia, utalipwa mara 100. Umenielewa? Mimi sio mwenda wazimu kama unavyofikiria wewe. Janet, kumbuka yule ni mama yako. Tumemzika mama ni muda. Alafu wewe umekaa naye tu ndani.
Hichi ndio ulikuwa unakitafuta.
Devi. Nini?
Usihame kwenye engo.
Devi, nilikwambia Devi. Umeharibu. Umeharibu Devi, umeharibu Devi. Nilikwambia usiongee kitu chochote. Devi, sawa, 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 sawa. Devi, mimi nina uwezo wa kuona yanayokuja na yanayotoka, ila sina uwezo wa kukutibisha. Ila kuna mtu atakaye kusaidia wewe, utakuwa vizuri.
Mchungaji, sasa huyu ni rafiki yangu Devi, nilikuwa naye muda si muda mrefu, sawa, akiwa mzima, lakini cha kushangaza amerudi akiwa haongei. Sasa mimi nilichomwambia Devi kwamba kuna mtu ambaye ni mchungaji anaweza akakusaidia akakufanyia maombi. Mchungaji, tunaomba utusaidie kwa hilo.
Kama ilikuwa masaa machache kabla ya hapa alikuwa anazungumza, ina maana hii itakuwa ni namna fulani imefanyika, ni madhabahu ya kichawi. Haya ni mashambulizi ya roho za uvamizi. Kwa hiyo hakuna zaidi ya maombi. Maana neno la Mungu linasema hakuna linaloshindikana kwake. Ukisoma katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23 anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli na Yakobo. Kwa hiyo hatuna namna nyingine zaidi ya kumfanyia maombi ili aweze kufunguliwa katika hiyo hali. Sawa sawa? Okay. Ili tumuite Bwana. Sogea mahali hapa. Basi tunakwenda kumuita Mungu kwa ajili ya swala hili, maana amesema katika Yeremia, niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Basi nami ninakwenda kumuita Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, e Mungu uishie milele, ewe uketie katika kiti chako cha enzi, ukizungukwa na wazee 24 na wenye uhai wanne, tunaungana na maserafi na makerubi, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Wewe uliyesema tukuite, nawe utatuonesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Ninamleta mwanao Davidi nyakati hizi Bwana, tazama madhabahu za kuzimu zimemfunga sauti yake, nami ninasimama kinyume na huyu roho wa uvamizi, huyu jini bubu, huyu jini Maimuna, huyu jini Makata, huyu jini Kishimba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamuapisha kwa moto, ninamuapisha kwa moto, ninamuapisha kwa moto. Ewe Bwana ujibue kwa moto, ewe Bwana ujibue kwa moto, achilia moto wako sasa. Wewe ni nguvu isiyo na mipaka, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini bubu uliyekamata koo ya Davidi katika kila kona ya ulimi wake ulikojificha, ninakuchomoa kwa moto sasa, ninakuchomoa kwa moto sasa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hauna mamlaka, hauna mamlaka ya kumgeuza bubu. Wewe madhabahu ya kichawi, ninakuapisha kwa moto, ninakuapisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chomoka kwa jina la Yesu aliye hai, chomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia koo yake, achilia koo yake. Ribo rabababababa, riko rababobobobobobo, ribo rabababababa. Toka kwa jina la Yesu na kufungua tangu sasa kwa nguvu ya mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Narejesha sauti yako sasa, narejesha sauti yako sasa kwa nguvu ya mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai, yeye aliyeishinda mauti. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa nguvu ya mamlaka, pokea uzima. Damu ya Yesu ikusafishe, damu ya Yesu ikupe uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
David, na mchungaji
Oh Bwana, ninakushukuru.
Kurwa.
Sante Mungu mfalme wa amani, sante Jehova, sante Bwana, maana unajibu.
Sauti yangu imerudi. Mchungaji, asante mchungaji.